Yanajiri baada ya kuwepo kwa amani eneo la Turkwel. Awali hali ya wasiwasi na mashambulizi ya mara kwa mara.
Nataka tuseme kwamba hiyo Mheshimiwa Rais hata wakati tulikuwa kwa mkutano alipiga simu akapigia Minister for Security Kindiki, akasema kwamba si fair community wengine wamepewa yani PR na wengine hapana. Kama ni kunyang'anya wote ama peana kwa wote. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ameelewa. Na tena wanajeshi tulienda DOD na tuna mawaziri wawili. Wakati tuko DOD, watu wanajeshi military walikuwa na present nini wameona katika eneo ya chini hapa hivi. Walieleza mambo ya Tiaty, hakuna hata barabara, hakuna shule, hata kanisa. Alafu baadaye kuja challenge moja. Na jeshi, wanajeshi ndio nasema. Nasema kwamba tuna challenge neighbors yote wamepewa NPR, hakuna hii ya pande hii hakuna.
Ya West Pokot viongozi tunapenda usalama na tunahimiza watu wetu waendelee kuishi vizuri na majirani wao, kwa sababu tukiwa na amani ya ukulima, mambo yote ya biashara itaimarika zaidi, kwa sababu majirani wetu ndio watatoa market ama soko kwa vitu vyote ambayo tunalima, vitu vyetu vyote ambayo tunafuga. Kwa hivyo kuna umuhimu sisi tupendane na majirani wetu Turkana, Elgeyo Marakwet, nchi yetu jirani na kadhalika.
Naam, habari hiyo ya usalama tukamilishia habari zetu mchana wa leo. Asante sana mtazamaji kwa kujiunga nasi. Tunakutakia mchana mwema. Mimi ni Henry Tende Anyula, tukutane mwendo wa saa 1.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
On 10th of June 2012, shock engulfed the nation of Kenya. The man in whose hands Kenya's internal security lay was no more.
He had many enemies from different quarters.
Professor George Saitoti, his assistant Orwa Ojode, two of their bodyguards and two pilots had perished in an early morning crash above Kibiko Forest in Ngong. 10 years later, the six deaths have joined a long list of Kenya's public mysteries with no resolution in sight. Did Saitoti die?